Kwa majina naitwa mwanzilishi wa Kayogoro01. Ya, nimekuja hapa kuongelea kuhusu kitu fulani ambayo kinahisi wahamiaji ama wakimbizi. Unajua kuko watu wanajisahau kwa haraka. Unaweza toka nyumbani una malengo fulani ya maisha, lakini ukafika nafasi ambapo ulistahili kufika na inastahili ufike, lakini kwa bahati mbaya ukajisahau malengo ambayo ulikuwa nayo, ukasahau nini ambayo inahitajika ufanye katika familia yako, ukasahau nini ambayo inahitajika ufanye katika maisha yako. Kwa sababu ya kitu kimoja, wengi wanajisahau kwa sababu ya wanawake, pombe na kuona maendeleo ya nchi zingine, ama kujisahau kupitia maisha mazuri ambayo anakuwa nayo ama raha ambayo anapata. Unajua tunatoka katika nchi zetu tunaenda katika nchi mbalimbali kwa sababu ya kutafuta maisha na kufanya kitu fulani katika nchi yetu. Unajisahau kwamba wewe ni mkimbizi na utabaki kuwa mkimbizi katika nchi za watu. Rudia nyumbani ni nyumbani, hata pakuwe pabovu namna gani, lakini nyumbani ni nyumbani. Nyumbani itabaki kuwa nyumbani. Kwa hiyo nini ambacho nimekuja kuambia? Nimekuja kuambia hapa ni kwamba tusijisahau sana, tutarudia nyumbani. Kwetu ni kwetu, kwa watu ni kwa watu. Na siku zote tusinde tuko najifariji kwamba kwa watu ni pazuri kuliko nyumbani. Ujue huwezi shangilia kwa watu ukashindwa kufanya cha kwenu. Tunatoka katika nchi zetu sababu ya maisha kuwa mabaya, kwa sababu ya kutafuta maisha mazuri. Lakini tunapopata maisha mazuri tunasahau kwamba nyumbani inabidi tununue hata mbuzi, hata nguruwe ama kondoo ama kuku tufuge, ili wakati tunaporudia tukuwe na kitu fulani. Sasa kuna wengine wanajisahau kwa sababu ya hizi starehe. Ndio maana nimekuja hapa kuambia kwamba kumbuka nini ambayo ulipanga wakati unatoka nyumbani, nini wazazi walikuambia, nini ambao ulipanga katika kichwa chako na kusema kwamba natoka nyumbani ili kesho nikisharudia nyumbani niwe mtu fulani, au nifanye kitu fulani ambacho kitasaidia familia yangu, ama ulipanga muendelezo wako utasaidia ndugu zako, lakini leo umejisahau. Kwa hiyo nimekuja hapa kukumbusha kwamba kumbuka nini ambayo ulipanga katika mkakati wako wakati unaondoka. Ndio nimekuja hapa kuambia kwamba inabidi ukumbuke, kumbuka, kumbuka ili kusaidie maisha si ya kwako tu, na wengine wanahitaji hayo